Kwa majina naitwa Mudrik Darweshi, ni msanii wa Makorora Empire. Na vile ni katibu katika kundi la Makorora Empire. Oh, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kunipa pumzi na uhai ndani yake. Kwanza vile vile nashukuru ndugu zangu Makorora kwa sapoti yenu kwa tukio la juzi lililotokea la uzinduzi siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 lililofanyika katika viwanja vya Makorora. Bila nyie hatuwezi kufanikiwa jambo letu, na vile vile kwamba tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kufanikisha shughuli yetu mpaka imemalizika. Kwanza vile vile nitoe shukrani kwa viongozi waliojitolea hisani yao katika shughuli ile iliyofanyika pale, na vile vile kwamba hatujajaribu bali tunafanya, kwa maana Makorora Empire ni kundi ambalo changa na linakuja kwa kasi kama mlivyoona wenyewe, na vile vile kwamba Makorora Empire kwa sasa hivi ipo asilimia 99 ikiambatana kwamba ni kundi ambalo linalozungumziwa kila kukicha. Kwa maana hiyo sisi Makorora Empire tumejitambua sisi ni wakina nani na kuna watu wanataka nini. Ashumu stili kitu kilichokifanya pale kwenye ile movie ya Aisha Migunu ni kitu ambacho kimewapa taswira watu wote mpaka nje ya mji. Na mpaka ninapokuambia mpaka sasa hivi kuna wasanii kama 15 hivyo Makorora Empire wametakiwa kwenda kufanya kazi nje ya mji. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tumekifanya na kimeonekanika. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao maproducer kutoka Dar es Salaam pamoja na Mombasa wamekuja kwenye kundi la Makorora Empire kutaka wasanii. Kwa nini hawajaona wasanii wengi hapa Tanga wamekuja kwenye Makorora Empire? Kwa maana wako serious wanachokifanya. Na Makorora Empire kwamba hatuna uwezo lakini tunafanya kwa uwezo wetu, kwa maana hiyo kwamba hatushindani na mtu. Umeona? Kwa hiyo mtu akitaka bifu na sisi ama bato na sisi, sisi wala tushindani naye. Tunafanya kwa kulingana na uwezo wetu. Umeona? Kwa hiyo angalizo kwa maproducer, madirector, kama mnataka wasanii wa Makorora Empire, basi njoeni kwenye uongozi wa Makorora Empire muongee nao. Usimlaghai msanii kisa umemuona katika media tofauti tofauti ukamwambia kwamba unataka ufanye kazi naye, ni uongo. Kama unataka msanii kule, unataka msanii, njoo kwenye kundi la Makorora Empire uongee na uongozi. Kwa maana hiyo kwamba kuna wasanii wetu wanasumbuliwa mpaka saa za usiku wanapigwa simu na maproducer. Kwa hiyo iliko kitu sio sahihi jamani. Sawa, sio sahihi. Kwa hiyo nyinyi maproducer kweli mna nia kufanya kazi na wasanii wetu, basi Makorora Empire njoeni basi ili mzungumze na viongozi, kwa siku mfanyaje, tuandikishane. Sababu sisi hao tumewakuza, tunawalea mpaka wamefikia hapa walipo, sio jambo la kawaida. Makorora Empire ni kundi lenye malengo ndani yake. Makorora Empire kama Makorora Empire, naweza nikasema kwamba ni kundi ambalo linalea na linakuza vipaji, na vile vile kwamba Makorora Empire hivi karibuni tunaenda kushuti tamthilia, sawa, kule mkoani Arusha. Na vile vile Makorora Empire ni kundi ambalo linaweza likafanya tamasha nje kabisa ya eneo. Kwa hiyo sisi Makorora Empire tunafanya kwa uwezo wetu, hatushindani. Umeona? Kama kesho kutwa Makorora Empire au kama Makorora Empire vile vile tuna after party tarehe 4 mwezi wa 8 kule Panori. Kwa hiyo karibuni kutakuwa na vitu tofauti tofauti. Umeona, kama vile uuzaji wa sabuni, promotion tofauti tofauti wa CD pamoja na vitu vinginevyo. Kwa hiyo wewe mdau unaniangalia, wewe mdau unanitazama sasa hivi, sawa? Unaweza ukafika siku ya tarehe 4 ukaniona mimi katibu ambapo niko Makorora hii, umeona, nikakupa kadi yako ya kuingilia kule, ukaona show inayoambatana na burudani tofauti siku ya tarehe 4 mwezi wa 8. Hatupoi, hatuna dogo. Maproducer wengi hapa Tanga sio wa kweli, ni wadanganyifu, ni waongo. Umeona? Kwa hiyo mtu yuko radhi aende kwenye kundi jingine kumlaghai msanii, amchukue aondoke naye akamchezee kimapenzi, cha siku amuache.
Maana sanaa ya Tanga haiwezi kuendelea hata siku moja. Sisi Makora Empire itakuwa ni mfano kwa wengine, wataiga nyayo zetu, kwa sababu hawako serious wanachokifanya. Inaniuma kwa sababu kuna wasanii nimekuwa nao sasa hivi siko nao, umeona? Kwa hiyo sasa nikawazungumzia kina nani? Kwa sababu gani? Washadanganywa toka kipindi hicho mpaka sasa hivi hakuna walichokifanya zaidi ya kuchezewa na kuachwa. Hao mliona mtaani kwamba wakifanya sanaa, mbona kipindi cha nyuma alikuwa muwafati mkifanya nao sanaa. Sasa hivi kisa Aisha Miguno, kama Aisha Miguno kashaamka yuko juu, mnakuja kwamba kumlahai ili mfanye naye kazi. Mbona kipindi cha nyuma na azo sana mbele ya watu, mbona mkumfuata? Na sio Aisha Miguno tu peke yake, na mpaka wasanii wengine. Sawa. Kwa hiyo sisi kama Makora Empire tunalea vipaji, tunakuza vipaji. Kwa hiyo tunavishibisha vipaji. Kwa hiyo inawezekana wewe mpumbavu mmoja utoke huko uchukua msanii wa Makora Empire kwa kitu hakipo kabisa. Sahau kabisa ndugu yangu. Ndugu mtazamaji, labda nije kwenye swala la faida, kwenye swala la uzinduzi uliofanyika siku ya tarehe 5. Faida ya kwanza, tumesubutu kufanya hili jambo kwa maana hiyo kwamba makundi mengi hawakufikiria kuhusu swala la kufanya hili jambo kama tulivyofanya sisi hapa, sababu tumeweka mfano kwa watu, na ndio maana tumefanya kwa uwezo wetu lile jambo, kwa sababu tumejua jinsi gani ya kujitengeneza sisi kama sisi Makora Empire. Hatuna hela ndiyo, lakini tuna malengo ya kufanya kitu. Faida ya pili vile vile kwamba tumepata mashabiki wapya, wasiotujua wametujua, na ndio maana leo mtoto mwambie Makora Empire iko wapi, atakuelekeza sehemu fulani. Kwa hiyo ni faida mojawapo kwamba tumejipatia sisi wenyewe. Hatujafanya jambo la kijinga, japo wengi wao wamesema kwamba kwenye comment kwamba tumedhalilisha kufanya jambo pale, lakini uongo. Wao hawana uelewa. Ili kundi la malengo. Sisi tumefanya vile kujitengenezea mashabiki wapya. Sisi kuzindua movie mtaani, ndugu waandishi wa habari, kwamba tumezindua movie mtaani kwa sababu hawa watu wa mtaani ndio wadau wetu wakubwa sana. Sababu uwezo kumchukua muuza miogo, muuza ndizi, leo hii ukampeleka Majestic akatoa shilingi 10,000, 5,000. Umeona? Na ikiwa familia yake huku hujui kaiacha vipi. Na ndio maana tumefanya jambo la wazi ili kila mtu alione. Nadhani nyinyi waandishi wa habari mliona ile siku na kiingilio kilikuwa bure kabisa. Kwa hiyo faida yetu tulioipata ni hiyo hapo, na wadau vile vile waliotutazama ama wanaotutazama kwa sasa hivi wanatupa support, kwa sababu Majestic kama Majestic ni sehemu ambayo ya kwenda kuangalia wasanii watupu. Umeona? Kwa hiyo msanii kama msanii anaweza kwenda Majestic kukupa support kazi yako, lakini hamna kitu. Sisi tunategemea kwamba leo na kesho tutafute mashabiki wapya tuwalete, sio mashabiki wale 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 tu. Na ndio maana Makora Empire imefanya kitu cha utofauti kabisa. Umeona? Kuweka kitu cha wazi, hadhira ya wazi, kila mtu akaona. Umeona? Kwa hiyo hatujafanya makosa, tumefanya kitu ambacho kinawezekanika kwa watu kukitazama, kila mtu akakiangalia. Makora Empire tuna mission na vision na tunajiamini kile tunachokifanya. Kwa hiyo hili sio kundi la nanio lele mama, ni kundi la kufanya kazi, sio kundi ambalo la wiwa, hapana, ni kundi ambalo la kufanya kazi. Ndio maana Makora Empire tuna mission na vision, tunajiamini kwa hilo. Ningependa vile vile kutoa shukrani zangu kwa director Marco Mataya. Bila yeye mimi nisingeweza kufika hapa, na vile vile yeye ni kiongozi ambaye anaweza kupambania mpaka leo hii tunafahamika na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo shukrani ziende kwake Director Marco Mataya. Sina cha kumlipa isipokuwa kwa nguvu zake anazozifanya, Mwenyezi Mungu inshallah atamuongezea kila elimu na kila hali ambayo anapambania katika masuala yake ya tasnia ya filamu. Kwa hiyo vile vile pia Director Marco so mara kwanza kufanya naye kazi, mara ya pili nashukuru kwamba ni mtu ambaye tunajuana toka kipindi hicho, tunafahamiana. Kwa hiyo Marco ni director mkubwa sana kwa hapa kwenye masuala ya tasnia ya filamu Bongo Movie hapa Tanzania. Mwisho kabisa usikose kutufuatilia katika channel yetu ya Makora Empire. Utasubscribe pale ndipo utatupata vizuri, au sio?